Mtazamaji, leo katika Vimbwanga, maandamano ya mauaji ya Albert Ojwang yalichafua jiji la Nairobi. Si hayo tu, Riggy G aliibuka na gumzo kubwa la macuzo.
Kisha huko Machakos kulikuwa na purukushani kubwa katika bunge la kaunti hiyo, baadhi ya wawakilishi wadi wakiumizwa.
Tumpate sasa mwanahabari na mhariri Paul Nabiswa akishuka kimtindo mtindo, mwenyewe anasema anavunja kabati na vimbwanga vya wiki.
Tafrani yetu ya vimbwanga inaanzia maandamano kuhusu kifo tata cha Albert Ojwang mikononi mwa maafisa wa polisi. Moshi wa makabiliano ukafuka na ndimi za moto zikajidhihirisha jijini. Baadhi ya waandamanaji wakajishaua,
Yumeguza damu mbaya ya Albert Ojwang, na Albert Ojwang ametuonesha mzuri, alikufa kama comrade.
na hata kina dada wamo katika patashika, mkirusha wanarusha eti. Kama huyu anakushangaza, basi Shakira anasema hamna mbuzi kuruka. Na katika bunge la seneti hili lilimla waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen. Wa kwanza kumtaka kanyage kubwa kubwa alikuwa the bullfighter Boni Khalwale.
Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. Please, I beg you, it is not personal. You truly don't know what you're playing with. Please resign. You cannot be an inspiration to be in cabinet.
Si yeye tu, Seneta Cherargei anasema Murkomen ameshindwa na kazi na waziri pia akaona anamalizwa kisiasa.
I think it is a high time that the president must do a reshuffle, take the cabinet minister of interior back to sports, because he like lettering mchezo in the business that we are discussing about this country, Mr. Speaker. And we will not sit and allow this to happen, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, Senator Cherargei was my student. I taught him not one subject. His performance was below average. Mr. Speaker, he has no legitimacy at all, Mr. Speaker, to question my competence or performance.
Honorable CS, Honorable CS, Honorable CS.
Mr. Speaker, and I will table the results if it is required, Mr. Speaker.
Tutarudi hapo baadaye kidogo. Riggy G amekuja na siasa za macuzo, msimsumbue.
Wewe William Ruto, hawa Kalonzo na watu yake na sisi we are cousins, kweli ama uongo? Sisi ni makuzo. Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi? Wewe unataka kuingia katikati yangu na Kalonzo, sisi ni macousins. Wewe kwenda tafuta kazi ni yako Raila huko mkae na yeye.
Na huko Masinga, naibu rais Kithure Kindiki alikuwepo, wala naye anasema msimtishe.
Bana, ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama we utaishi milele kama jiwe ama kama mlima. Pana, haiwezekani. So hao watu hawatujui, wanatuonanga tuko quiet hivi. Wako na madharau mingi mingi, madharau, madharau, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema.
Haya ya macuzo na Gachagua, hata hivyo, Rais Ruto anataka kuwaunganisha.
Kuunganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui wote.
Hili la macuzo pia alitaja seneta wa Garissa Bwana Haji.
It begs the question, are there some Kenyans who are more equal than others? Are we to believe that we are brothers and sisters, or cousins in that matter? Or maybe there are cousins who are more equal than others.
Katika huu ushirikiano, kutoa ni moyo eti, muulize mbunge Arama.
So mdosi amesema tuwanunulie lunch. Kwa hiyo kila mtu ni 10,000.
And for all the good,
Rais Ruto naye ndiye mkarimu sana siku hizi inavyoonekana, watu wanapewa kupewa.
nitaongezea shilingi milioni 1.
Na kwa viumbe sumbufu atawaitishia moto.
Shetani anatuuliza mbona mnaenda kutoa sadaka kanisani? Sasa wewe shetani, inakuhusu nini? Sadaka sisi tumetoa kanisani, how is it your business? Unaona shetani amekuwa na kiburi mingi sana. Sawa tu. Lakini tutamkemea shetani ashindwe. Basi.
Haya, tuende Masaku. Kikao cha bunge Jumanne kilianza bila sekeseke na ghafla binvu
Wiper Democratic Movement. Order.
spika akafanyiwa ile kitu. Gonga ngoma usikie mlio wake. Wenye ubavu wakavaana. Kumbe hayakuishia hapo. Alhamisi hewa iliharibika, kulikuwa na amri kutoka juu. Mwathiriwa wa kwanza akawa mwakilishi wadi wa Katangi. Alivurugwa kweli kweli.
Who are you? Shame on you. Shame on you. Oh. Hatutaki kujua kama nini nani mtu shika mtu wa sisi wote ndio tujue nini kina nani.
Wenzake wakaja na vifua vya juu, na maskini mjumbe licha ya kuvurugwa alikuwa jasiri tu.
Police only work with court orders.
Sijakupata vizuri mkuu.
Court orders. Orders. Orders.
Bila shaka ni ulimwengu wa nipe nikupe. Paul Nabiswa, NTV.